Hello students, karibuni tena. Leo tutajifunza kitu kipi ambacho ni very interesting, extremely interesting, kwa sababu sio kwa ajili ya wanafunzi wa level tu. Hichi kitu tutaenda nacho mpaka advance, mpaka kwa wanafunzi watakaosoma chemistry chuo kikuu. Utaenda nacho mpaka huko. Lakini vile vile kwa mwanafunzi wa level ni cha msingi sana, maana kipo kwenye theory na kwenye practical. Kwa swala la hii topic lipo kwenye theory na kwenye practical. Kwa hiyo ndio maana nasema ni ya muhimu sana, na nitaifundisha taratibu, hatua kwa hatua. Nitafanya na visual presentation ili kila mtu aweze kuelewa vizuri. Topic yenyewe ni volumetric analysis. Kwa hiyo hichi kinachofanyika ambacho nakiona hapa, hichi ndo volumetric analysis yenyewe. Kunakuwa na hizi apparatus kama retort stand, umeona bana, hizi burette, kunakuwa kuna vitu kama hizi conical flask, kunakuwa kuna indicators, white tile and stuff like that. Kwa hiyo ukiona watu labu wanafanya kitu cha namna hii, wana setup ya namna hii, jua wanafanya volumetric analysis. Kwa kwenye hii topic tutajifunza vitu vya muhimu kama what is volumetric analysis, how to perform the volumetric analysis, which means tutajifunza namna kuifanya hii practical au hii experiment. Tutajifunza what is titration, what is titrant, what is analyte, na ni apparatus gani zinatumika kwenye volumetric analysis, what is molarity na namna ya kucalculate molarity, what is endpoint, what is an indicator. See, kwa hiyo it's a bit interesting. Kwa tutaanza by definitions za key terms, ambazo moja kati ya key term ni jina la topic yenyewe ambayo ni volumetric analysis, ambayo tunaona volumetric analysis is a quantitative analytical technique. Tuanze kuelewa nini maana quantitative. Ukiona neno quantitative, maana yake kuna uhusiano kabisa na kitu cha kinaitwa quantity. Quantity maana yake ni amount. Kwa anaposema ni quantitative analytical technique, maana yake ni analytical technique ya kutambua amount au ya kutambua quantity au ya kutambua concentration. Kwenye chemistry kuna quantitative analytics na kuna qualitative analytics. Qualitative utaikuta form 4 na advanced, but as for now tunadili na quantitative. Kwenye zile stoichiometry ambayo tumejifunza part 1 mpaka part 4, those are quantitative, but kule tulikuwa tunadili kwenye kutafuta mass, kwenye kutafuta volume, kwenye kutafuta percentage, percentage efficiency and so and so. Kwa hapa vile vile na penyewe tunadili na quantitative analytical techniques. Okay, so ni quantitative analytical technique used to determine the concentration of an unknown solution by reacting it with a solution of a known concentration. Okay, kwa hiyo kwa Kiswahili ni analytical technique ambayo inatumika kutambua concentration au amount au kiwango, amount ya solution kwa kureactisha hiyo solution na solution nyingine ambayo tunajua kiwango chake au tunajua ujazo wake. Mfano, tuna solution A na tuna solution B. Hii solution B hatujui concentration yake, si hatujui concentration yake, lakini concentration A tunaijua concentration yake. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutachukua A tutareactisha na B. Kwa hiyo tunajua amount ya A concentration yake ni kiasi gani, then tutachukua volume fulani ya A. Kwa hiyo tutakuwa tunajua concentration ya A na tunajua volume ya A. Therefore, tukifanya hiyo reaction at the end tutapata volume ya B iliyotumika and eventually tutapata concentration ya B. So by simple concept ni kwamba tuna solution mbili, moja hatujui kiwango chake, nyingine tunajua kiwango chake au amount yake. Kwa tunazireactisha hizi mbili, then tunatumia stoichiometry au balanced chemical equation na zile moles, tunapata concentration ya hiyo hiyo unknown solution. So that's the definition, that's the concept. Moja kati ya common Types of this volumetric analysis au types ya hii titration ni acid base titration. Kwa wanapopewa acid ambayo inajulikana concentration yake, alafu unapewa base ambayo concentration yake hauifahamu. Kwa hiyo unareactisha hizi solution mbili, then at the end unapata concentration ya base. So that's it about volumetric analysis. Baada ya kuelewa what is volumetric analysis, tuende tukaangalia terminology nyingine ambayo inatumika interchangeably na hii volumetric analysis ambayo ni titration. So therefore titration, by definition tunasema titration is the careful addition of one solution from a burette. The next step tutaenda kuziangalia hizi apparatus, what is a burette, what is a conical flask, and so and so. So as for now, just know is a careful addition of one solution, which means from a burette, into another solution, usually into a conical flask. Kwa solution ya kwanza inakuwepo kwenye burette na solution ya pili inakuwepo kwenye conical flask. Therefore, ile ya kwenye burette tunaiadd kwenye conical flask taratibu until the chemical reaction is complete. How would you know that the chemical reaction is complete? Well, kabla ya kuanza kuadd hii solution utaweka a chemical compound known as indicator. Kwa hiyo utaweka indicator ambayo itakuwa na rangi fulani. Then utakuwa unaanza kuadd hii solution from a burette, utaadd taratibu mpaka ile indicator ibadilike kutoka rangi fulani kwenda rangi fulani. Kunapotokea color change, tunasema the reaction is complete, and at this point we call it the end point of reaction. Kumbe end point ni pale reaction inapofika mwisho. Unajuaje kama reaction imefika mwisho? Well, unaangalia rangi ya indicator, je, imebadilika au haijabadilika? So as for now, take note of this definition, titration na volumetric analysis. Baada ya kuelewa hizi definition, tukaangalie key terms used in volumetric analysis. Yale maneno ambayo ni common ambayo yanatumika kwenye volumetric analysis ni vizuri wewe kuyafahamu ili unapokutana na neno fulani au kama what is analyte, what is titrant, uweze kufahamu. So the following are the key terms. So these are the key terms. Ya kwanza ni titrant. Titrant by definition nasema kwamba the solution of known concentration ambayo usually inakuwa ndani ya burette. Kumbuka tulisema mwanzo kwenye definition, volumetric analysis ni procedure au analytical technique ambayo tunatumia a solution of known concentration to identify the concentration of unknown, I mean sorry, tunatumia solution ambayo tunaijua concentration yake kutambua concentration ya solution nyingine, alright, ambayo hii solution ambayo tunaifahamu concentration yake ndio tunaita standard solution, alright. Kwa at this point just know kwamba hii titrant ni ile solution ambayo inakaa kwenye burette. Mfano hapa ukiangalia hapa kuna solution ambayo iko hapa chini, unaona, ngoja nibadilishe rangi ya kalamu. Hapa tunaona kuna solution ambayo iko hapa chini kwenye hii conical flask, alafu kuna solution nyingine ipo kwenye hii burette huku ndani. Sasa hii solution ambayo ipo kwenye burette huku ndani ndio tunaita ni titrant. Kwa always just know that titrant inakaa kwenye burette, na hii solution ambayo ipo kwenye conical flask tunaita ni analyte. Kwa analyte ndio ile solution ambayo concentration yake hatuifahamu, tutaifahamu baada ya kuireactisha na hii solution ambayo tunaifahamu concentration yake. Therefore in this apparatus humu ndani kuna titrant, humu ndani kuna analyte. Alright? So nilikuwa nimejaribu kufafanua tu nini maana ya titrant. So hiyo ndo maana halisi ya titrant na ndo maana halisi ya analyte. Kwa analyte tunasema analyte is the unknown solution ambayo inakuwa ipo kwenye conical flask. Then end point ni the point at which the reaction is complete shown by an indicator. Kwa ni ile point ambayo reaction ndio inakuwa imefika mwisho. Unajuaje kama imefika mwisho? Unaangalia rangi ya indicator, je, imebadilika au haijabadilika. Kitu kingine ni standard solution. Standard solution ni a solution of accurate known concentration.
Kwa solution ambayo tunaifahamu concentration yake, tunasema hii solution ni standard solution. Hiyo utakutana nayo mpaka advanced, mpaka chuo. A standard solution is a solution of accurately known concentration, kwamba ni solution ambayo tunafahamu concentration yake. Therefore, kingine ni indicator. Indicator tunasema ni dye that changes color at the end point. Alright? Zipo za aina aina nyingi. Kuna POP ambayo kirefu chake ndio hichi hapa, well, siwezi kukipronounce. Kuna methyl orange na kuna nyinginezo, kuna nyinginezo. Kila indicator au kila hii dye inakuwa inabadilika kutoka rangi fulani kwenda rangi fulani. Alright, kwa hiyo itabidi uweze kujua kabisa, okay, hii indicator reaction ikishafika mwisho, indicator itabadilika kwenda kuwa rangi gani, ili nijue kwamba sasa this time this is the end point. Alright. Kwa hizi ni baadhi ya key terms, na key term ya mwisho ambayo ni ya muhimu kabisa tumeangalia kwenye video ambazo zilizopita kwenye stoichiometry, tulikuwa tuna calculate mass to mass, volume to volume, theoretical yield, percentage yield, actual yield, zote zilikuwa zipo katika grams au zipo katika moles. Sasa kwenye molarity au kwenye, sorry, kwenye volumetric analysis tuna aina ya concentration ambayo tunaita molarity. Molarity SI unit yake ni mole per decimeter cubic, au inaandikwa mole per decimeter cubic au mole per liter. Alright. Hii ni ina express the number of moles of that element or of that solution of that compound, the number of moles present in 1 liter. Alright. So tutadili nao sana hii hapa molarity kwenye topic ya volumetric analysis. Tutadili na molarity kuliko tunavyodili na mass. So just know that molarity ndo hiyo, SI unit yake ni mole per decimeter cubic au mole per liter. Therefore, by definition we say molarity is the number of moles of solute present in 1 liter, ambayo SI unit yake, SI unit ni moles per decimeter cubic. Alright. Na baada ya kujua definition ya volumetric analysis na titration na key terms used, sasa tukaangalie apparatus used during this volumetric analysis. What are the common apparatuses that are used in this volumetric analysis? Hizi hapa ndo apparatus that are commonly used to perform titration. Ambayo ya kwanza kuna burette, ambayo burette kazi yake ni ina measure and delivers variable volumes of titrant, ambayo by picture inaonekana namna hii. Hii hapa ndo burette, ambayo hii ni sehemu ya juu ya burette na hii ni sehemu ya chini ya burette. Picha ya upande wa kulia, I mean picha ya upande wa kushoto inaonyesha sehemu ya chini ya burette na picha ya upande wa kulia inaonyesha sehemu ya juu ya burette. Inakuwa ni ndefu na zinategemeana, kuna moja inafika mpaka 50 mils, 50 mils, nyingine inafika 100 mils, nyingine ni 20 mils, nyingine ni 10 mils. Umeona? Kwa hiyo sasa inakuwa inaonekana namna hii. Na hii burette kuna namna ya kuisoma. Alright. Kwa maana unavyoweka solution kwenye hii burette inakuwa namna hii. Mfano hii ndo burette, hizi ndo zile readings. Unapoweka solution, solution haikai hivi, haikai straight namna hii. Hapana, solution inajikunja, inakaa namna hii. Sorry, inakaa namna hii. Alright. Kwa sababu nashindwa kujua, okay, nisome volume naisomea hapa juu, naisomea katikati au naisomea hapa chini. Well, hichi kitu kinaitwa meniscus na hii sehemu ya chini inaitwa ni lower meniscus. Kwa hiyo volume unaisomea hapa chini, hapa chini. Mfano kwenye picha hii hapa inavyoonyesha, inaonyesha lower meniscus and upper meniscus. Sasa ukiangalia hapa, Burette haupaswi kuisoma ukiwa unatokea juu, yaani namna hii hivi, sio namna, sorry, hii sio namna ya kuisoma burette. Hii hapa sio namna ya kuisoma burette, wala hii sio namna ya kusoma burette. Burette unaisoma namna hii. Kama wewe ni mrefu, itabidi uchuchumae kidogo uweze kusoma hii lower meniscus hapa. Hausomi hapa juu wala usomi hapa katikati, wala unasomea hapa chini hii hapa. Kwa hiyo the reading is on the lower meniscus. Hiyo ndo namna ya kusoma burette. Then apparatus namba 2 ni pipette. Alright. So pipette tunasema accurately measures a fixed volume. Kwa kuna kiwango exactly cha volume ambayo kinakuwa measured kwa kutumia hii pipette. Na picha yake ni kama unavyoona hapa. Hii hapa ndo pipette. Hii hapa ndo pipette. Na hii namba ambayo inaonekana hapa, hii 25 hii ndo kiwango cha volume ambacho hii pipette inaweza ika contain. Na volume ya pipette utaivuta huku ni chini, huku ni juu. Utaivuta mpaka itakapofika kwenye huu mstari hapa. Kuna kamstari utakaona hapo kadogo ukijaribu kuzoom. Alright. Huku na pipette nyingine inakuwa ni 25, nyingine inakuwa ni 20, nyingine inakuwa ni 10, zinatofautiana, lakini the most common one ni 25. So just for now know that this is the pipette. Hii ndio structure ya pipette ilivyo, ambapo huku ndo tunaweka the known amount au no, huku tunaweka the known volume ya solution. Apparatus namba 3 ni conical flask. This is the most commonly used vile vile, ambapo picha yake ndo hii hapa. This is the conical flask ambao na yenyewe inatofautiana ujazo, kuna ya 200 maximum, kuna nyingine maximum ni 250, zinatofautiana, but this is the conical flask ambapo huku ndipo tunaweka analyte. Ukishaivuta analyte kwa kutumia pipette, ndio unakuja unaimwaga huku kwenye hii conical flask. Okay, tukaangalia apparatus nyingine. Apparatus nyingine ni white tile. White tile nasema helps to observe color change clearly. Well, white tile ni kwa wale ambao wanafahamu tiles za nyumbani, tiles za nyumbani zile. So ni iko vile, ile ndo white tile. Inakuwa ni nyeupe ili kuweza kusaidia wewe kuona color change. Mfano kama hapo ukiangalia hapa chini, hapa chini unaona hapa nimeweka hichi kialama cha leso. Hapa chini hapa kuna hichi tile cheupe hapa. Hata hapa napo kipo hapa. Unakiona hichi. Hichi kitile cheupe hichi kinakusaidia kuona kama rangi imebadilika au haijabadilika. Apparatus nyingine tukaangalie ni retort stand, ambapo hii inatumika kuihold burette. Ukiangalia hapa kuna burette hii hapa, hii nyembamba hii ndo burette. Alafu hii hapa iliyoshikilia burette ndo retort stand hii. Hii vile vile ni burette, lakini hii ndo retort stand. Kwa tukiangalia vizuri kwenye picha retort stand imekaaje? Hii hapa ndio retort stand. See, it's clear. Burette yako inaweka kwa hapa. Hapa. Hapa ndipo unapoweka burette. Alright. Apparatus nyingine ni beaker. This is the most commonly, sio kwa volumetric analysis tu, ila kwa any experiment beaker inatumika sana. And I hope you are familiar with beaker. Even though you are not familiar, ngoja nikuonyeshe picha ya beaker. Beaker ndo iko hivi. Bana, hii ndo beaker. Hii ni inaonyesha ujazo wake ni 200. Unaangalia hapa ni 200, ni 250 mililita. Inaweza ikawa kuna ya 200, kuna ya 500, zinatofautiana ujazo tu. So hizo ndo hivyo ndo vifaa ambavyo commonly vinatumika kwenye volumetric analysis unapokuwa unafanya titration. Kwa hiyo tuangalie kipengele kingine. Kipengele kingine, ngoja nifute kwanza hizi hapa. Kipengele kingine ni aina za titration. Kwa hiyo tumeona kuna volumetric analysis, lakini ndani ya volumetric analysis kuna titration. Lakini sasa hii titration zipo za aina nyingi. Therefore, the following are the types of titration. Types of titration ndo hizi. Kuna titration ya kureactisha Strong acid, sorry, strong acid na strong base, mfano HCl na sodium hydroxide. Kuna titration kati ya strong acid na weak base, mfano HCl na ammonia. Na vile vile kuna titration kati ya weak acid na strong base, mfano methanoic acid, hii ni ethanoic acid na sodium hydroxide. Hakuna titration kati ya weak base na weak acid. Reaction itakuwa extremely extremely slow, si ndivyo? Kwa sababu hizi reaction ambayo hizi chemical ambayo ni strong, mfano strong base au strong acid, zinakuwa a bit furious. Kama iko furious kidogo, itafanya reaction kuwa faster kidogo. Sasa hizi weak base au weak acid mara nyingi zinakuwa zimepoa. Zikiwa zimepoa hapo ukazifanyia reaction, reaction itakuwa imepoa, itakuwa extremely slow and extremely time consuming. So therefore those types of titration are not common at all. So for now, just know these are the three types of titration. Na kila titration inakuwa ina indicator yake, suitable indicator. Unaona hapa kuna strong acid na strong base, na ndio hii tumeiona hapa. Hii namba moja hapa. Strong acid na strong base unashauriwa utumie POP. Hii hapa indicator inaitwa POP. POP. Kwa hiyo hili jina lake gumu lisikuchanganye. Yaani iandikie kwa hapa juu. Hii ni POP. POP indicator au methyl orange. In other words, unapofanya reaction kati ya strong acid na strong base, unaweza ukatumia any suitable indicator. Indicator yote inakubali. Alright? Unapofanya titration kati ya strong acid na weak base, unashauriwa kutumia methyl orange au inaitwa MO. Unapofanya titration kati ya weak acid na strong base, unashauriwa tena kutumia POP hii hapa. Kwa hiyo indicator common ambayo unazitumia wewe kwa mwanafunzi wa level ni POP na methyl orange. Kwa lazima ujue kwamba indicator ipi nitaitumia katika aina gani ya titration. So this is a summary table, unaweza ukainote pembeni, itakusaidia kwenye kuelewa topic ya volumetric vizuri. So yeah, hizo ndo ilikuwa types za titration. Baada ya kujua nini maana volumetric, tukajua nini maana titration, tukajua key terms used, tukajua apparatus used. Sasa tukaangalie namna ya kufanya volumetric analysis, the procedures to follow. Hizi hapa ndo procedures za kufuata unapofanya volumetric analysis. Kwa unaweza ukapause video alafu ukazi note. However, nitaenda kufafanua moja baada ya nyingine ili wakati unazinote unajua umenoti nini. Alright. So hatua ya kwanza ni una rinse. Hatua ya kwanza una rinse. Sorry about that. Hatua ya kwanza una rinse na una fill the burette with standard solution. Tumesema standard solution ni solution ambayo tunaijua concentration yake. Na tukasema burette ndio ile ambayo inakaa kwenye retort stand. This is the burette. This is the burette. Hii ndio burette hii hapa. Kwa hii burette ndio tunajaza hiyo standard solution. Lakini cha kwanza tuna rinse hii burette kwa kutumia distilled water. Then baada hapo tunajaza hiyo burette kwa kutumia standard solution. Na in most cases, not most cases, all of the cases, kwenye burette tunaweka acid. Acid ndio tunaweka kwenye burette. Base inakaa kwenye conical flask. Hichi ni kitu cha msingi na it is worth not taking. Kwa nukuu pembeni kwamba kwenye burette tunaweka acid na kwenye conical flask tunaweka base. Then hatua ya pili tutairinse pipette. Sasa tutairinse pipette na tutavuta kiasi cha volume husika kulingana na pipette yenyewe. Kama pipette ni volume ya 25 utavuta 25, kama ni 20 utavuta 20, kama ni 10 utavuta 10. Utaivuta hiyo kisha utaweka kwenye conical flask. Hizi apparatus tumeshazielezea hapa juu, zote hizi tumeshazielezea na tukaangalia na picha zake. I hope utakuwa umezichora pembeni ili sasa tuweze kwenda kwa pamoja. So utakapoweka kwenye conical flask, cha pili, cha tatu uta add 2 to 3 drops of appropriate indicator to the analyte.
Ndio maana nikasema hapo awali, huku chini kwenye conical flask huku, nibadilishe rangi ya kalamu yake nyeusi. Yeah. Kwa huku chini kwenye conical flask, before that let me clear this. Tumesema kwamba hii hapa ndo burette, hii hapa ndo conical flask, hii hapa ni stand. Kwa hivyo sasa utakapojaza acid kwenye burette, baada hapo ka pipette maybe 25 volume of base kwenye conical flask huku. Baada ya hapo unaona hichi hapa ni indicator hii. Utachukua indicator matone mawili matatu, uta-add kwenye conical flask humu ndani. Utakapo add, obvious rangi itabadilika, rangi ya hii solution humu itabadilika kuwa kama hii hapa, kama hii hapa. Then baada ya hapo, okay, that's the step ambayo inaelezewa hapa. Una add matone kadhaa ya indicator, of obvious ni mawili au matatu. Then hatua ya nne tunasema slowly open the burette tap. Burette tap ni hii hapa. Tuangalie hapa burette tap inaweza kuonekana kwenye hii picha hapa. Burette tap, yes, ni hii. Unaona dada huyu, dada ameshika burette tap hii, ambako hapa utaiona ni hii hapa. Hii ni kama kwenye bomba kuna ile koki ya bomba. Sasa hii ni koki ya burette, au kwenye picha kwa karibu unaweza kaona ni hii hapa. Hii hapa. Hii ndo burette, ndo burette tap kama unavyoona hii koki hii. Kwa hiyo hiyo procedure inasema unaanza kufungua hii koki taratibu taratibu huku na mix ile conical flask. So tunasema una slowly open the burette tap, adding the titrant dropwise, unaachia kwa matone matone. Then namba tano, hatua namba tano nasema swirl the flask continuously until the indicator changes the color. Kwa hiyo utakuwa unaachia hiyo titrant au unakuwa unafungua hiyo koki ya burette taratibu hivyo hivyo, huku unaendelea kushake hii conical flask hapa, hii flask hapa. Unaona yule dada anachokifanya hapa, yule anachokifanya hapa, hichi kinachofanyika hapa, hichi anaachia hapa kwenye mkono, anafungua koki, huu mkono mwingine anakuwa anachezesha hii conical flask. Kwa anakuwa na mix kile kinachoingia humu ndani, atakuwa anafanya hivyo mpaka rangi itakapobadilika. Alright. Baada hapo na record the final volume, the final reading, the final volume reading of the burette. Hapa ana maana hii hapa. Ana maana hii hapa, unapojaza burette, say here, unaona cha kwanza itasoma hapa. Unaona hichi kimshale changu, mshale wangu ulipo, itasoma hapa, umejaza mpaka hapa. Hiyo ndio inakuwa ndio initial reading. Utairekodi pembeni into two decimal places. Mfano 5.00, 50.00, 52.52, maybe 25. Nadhani unaelewa maana decimal places, kwa ni two decimal places. Then utaanza kutitrate kwa kuachia hichi kikoki hapa taratibu mpaka rangi itakapobadilika huku. Then rangi itakapobadilika kwenye conical flask, utaona volume itakuwa imeshuka kutoka hapa juu ambapo alikuwa ni mwanzoni mpaka kufikia hapa chini sasa hivi. Sasa hapa chini hapa ambapo unapoona hapa sasa hivi ndo final reading. Kwa volume iliyotumika ni hapa mpaka hapa. Therefore nachukua final reading minus initial reading, hiyo inakuwa the volume used, au sio? So ndo kinachoongelewa hapo kwenye hii hatua, kwamba swirl the flask, kwamba record the final volume reading of the burette. Alafu hatua ya mwisho ni kwamba repeat the concordant results. Unarudia kama mara tatu hivi, unarudia kama mara tatu na utakuja kuona kwamba the difference kwenye final, kwenye volume used inakuwa ni almost the same, au sio? So that's how you perform titration. Baada ya hapo utakuwa na volume used kwenye kila hatua. Mfano kwenye hatua ya kwanza volume used ulipata maybe ni 25.00, hatua ya pili kupata labda ni 25.52, hatua ya tatu ukapata labda ni 24.80. Okay? Baada ya kufanya hivi mara tatu, Hii mara ya kwanza huwa tunaitaga ni pilot, ni testing. Yaani hatua ya kwanza hii itatuambia kwamba volume used ita range kwenye namba ngapi, ita range kwa volume kiasi gani. Kwa sasa tukishapata hizi volume tatu tunazijumlisha kama zilivyo, kisha tunagawa mara tatu. Alright, jibu utakalopata hapo inakuwa ndo average volume used. Average volume used. Alright, sasa hiyo average volume used hiyo ndio tunaenda nayo kufanya calculation ya kutafuta molarity au ya kutafuta the concentration ambayo tulikuwa hatuifahamu. Maana kumbuka lengo ni kupata concentration ambayo hatuifahamu kwa kutumia solution yenye concentration ambayo tunaifahamu. Alright, so the big deal hapa ni kupata hii average volume. Hizo zote zilikuwa itabidi zitulete hapa. Alright, yeah, so that's how you perform a titration. Na ni rahisi sana na ni very interesting. Kama shuleni kwenu kuna maabara, it's something to try. Sasa tumeshapata hii average volume used. Hii average volume used hii hapa. Tutaitumiaje hiyo kupata molarity of the unknown concentration? Au tutaitumiaje hiyo kupata the unknown concentration? Tunaipata hiyo kutumia dilution law, ambapo dilution law is given by MA molarity ya acid times molarity ya molarity ya acid times volume ya acid over molarity of base times volume of base ni sawa sawa na number of moles of acid over number of moles of base. Mfano umepata labda sodium hydroxide amereact na hydrochloric acid akatengeneza sodium chloride and water. Hapa number of moles hapa ni 1 to 1. Therefore hapo utaweka molarity ya hydrochloric acid, hapa volume yake, ambapo volume yake ndio ile volume used kwenye burette. Hapo utaweka molarity ya base ambayo ndio hiyo x hatuifahamu, kumbuka. Then hapo utaweka volume ya base ambayo ni ile volume ya kwenye pipette ambayo uliivuta kwenye pipette ukaimiminia kwenye conical flask. Hapo utaweka number of moles of acid, number of moles of base, ambayo hizi number of moles ni hizi za kutoka kwenye balanced chemical equation. Hapa ni 1 na hapa ni 1. So in most cases pale unapokuta number of moles ni 1 to 1, kwa kama ni 1 to 1 hapa itakuwa ni 1 over 1, ambapo times hapo inakuja kwa molarity ya acid times volume ya acid ni sawa sana molarity ya base times volume ya base, ambao wengi sasa equation inaandikwa namna hii C1 V1 sawa na C2 V2, which means concentration number 1 times volume number 1 ni sawa na concentration number 2 times volume number 2, ambao sasa hii haitumiki tu kwenye volumetric analysis, inatumika hata kwenye kuprepare solution. So as for now, kwa sababu tunadili na volumetric analysis, let's have this in our mind, ambao ni MA molarity acid times volume ya acid over molarity ya base times volume ya base ni sasa number of moles of acid kutoka kwenye equation, balanced chemical equation, na over number of moles of base. Alright, so that's how kuona tumia volume, average volume kupata molarity. Sasa tuangalie examples, practical, I mean calculation, namna gani tunaweza tukapata tukatumia hiyo volume tuliyoipata kutoka kwenye titration kupata concentration au kupata molarity ambayo tumeulizwa. Swali ndo kama hili hapo, unapewa reaction namna hii, ni sodium hydroxide react na HCl akatengeneza sodium chloride na water. Ukaambiwa given volume of sodium hydroxide ni 25. Alright, kwa maana yake ni unknown concentration ile. In most cases inakuwa ni hivyo. Kwa hivyo hatujui concentration ya hii base, kwa tutasema volume ya base au VB ni 25.0 cm cubic, au wengine wanasema cc centimeter cubic. Then titrated with 0.1 mole per decimeter cubic of HCl.
Hii ni concentration, kumbuka ni molarity ambayo SI unit yake tulisema ni mole per decimeter cubic au molar. Kwa mtu akuandikia 2 mole per decimeter cubic na mwingine ni sawa sana mtu alikuandikia 2 molar. Mimi napendelea kuandika 2 molar. Alright, kwa hivyo sasa tunasema molarity ya acid ni hii hapa 0.1 molar. So MA 0.1 molar. Then average volume of HCl used ni hii hapa. Kwa hiyo ni volume ya acid, maana kutoka kwenye burette sasa VA sana 20.0 cm cubic. Sasa unaambiwa utafute concentration ya base au molarity ya base. Ni simple sana. Unachukua ni molarity ya base ndio muulizwa. Formula inasema ni M A V A M B V B sana Na over NB. Then kutoka kwenye chemical equation Na hapa ni 1 na hapa ni 1. Kwa inakuwa ni MA, molarity ya acid ni 0.1 times volume ya acid ni 25, sorry, ni 20. Volume molarity ya base hatuifahamu ni x times volume ya base ni ngapi? Ni 25. Na ni 1, NB ni 1. So ukicalculate hapo utapata molarity ya base. So it is that simple namna ya calculate concentration. Mfano mwingine umepewa equation kama hii, sodium hydroxide correct na sulfuric acid akatoa sodium sulfate na maji. Alafu kama labda volume ya acid, volume ya sulfuric acid, volume ya sulfuric acid ambayo ndo VA. Sasa VA inakuwa ni 25 maybe. Alafu kaambiwa volume ya base ila kwenye conical flask maybe ilikuwa ni 20 cm cubic. Kwa molarity acid ya sulfuric acid maybe ni 0.2 molar. Alafu kaambiwa tafuta molarity ya base. The same way tuna ni MA VA times MB VB equals to NA over NB. Na hapa ni ngapi? Tunaangalia mole hapa ni 1, hapa ni 2. Naona hapa ni 2 kwenye sodium. Sodium hydroxide ni 2 hapa. Kwa hiyo itakuwa ni MA ambayo ni 0.2 times VA ni 25 over MB hatujui times VB ni 20 ni sawa sawa na NA. Na ni 1, number of moles of sulfuric acid ni 1, lakini NB ni 2, number of moles hizi hapa za sodium hydroxide ni 2. Therefore na times hapo unapata jibu, unapata molarity ya base. Kwa ni that simple, it is very simple. Alright. So kabla ya kwenda kwenye practice question, kuna kipengele kingine cha kujua ni uhusiano kati ya molarity, molar mass na concentration. Concentration ziko za aina mbili. Kuna concentration ya gram per decimeter cubic, maanake hii inaitwa sorry, ngoja niandike kwanza hapa, gram per decimeter cubic. Hii inaitwa mass concentration. Alafu na concentration ya mole per decimeter cubic, hii ni molar concentration ambayo ndio hiyo molarity, okay? Alafu kuna molar mass. Hiyo molar mass tushaiona ni nini? Ni zile gram per mole. Ukiangalia hapa kuna kahusiano fulani hivi. Molarity ni sawa sawa na mass concentration over molar mass. Hebu tuangalie kama itakuja molarity ambayo SI unit yake ni mole per decimeter cubic ni sawa sawa na mass concentration ambayo ni gram per decimeter cubic over molar mass ambayo molar mass ni gram per mole. Alright, ambao of course hizi na hizi zitakata, huyu molar atakuja juu. Yeah. Kwa molarity, hii ndio formula. Molarity ni sawa sawa na mass concentration over molar mass.
Kwa kuna muda mwingine atakupa tu mass concentration alafu atakupa tafute molarity. Labda mass concentration labda ya sodium sulfate. Mass concentration labda ni 20 gram per decimeter cubic. Tafuta molarity yake. Ah, simple. Unajumlisha hapa upate molar mass ambapo ni 23 mara 2 ni 46, is it? Yeah, 46. 46 jumlisha sulfur 32, 32, sorry. Hapa ni 60 na ngapi? Mara 4. Okay, utapata hapo. Ukishapata molar mass hapa nasema okay, molarity yake ni sawa na hii mass concentration over molar mass yake, hapo unapata molarity. Okay. Kwa hizi formula zinatumika interchangeably, ni muhimu sana kuifahamu hii hapa. Na ni muhimu sana kwenye kuijua hasa unapoanza una prepare solution. Alright. But for now kwenye hii topic formula ni mbili ambazo nitakuwa uzielewe. MAVA sasa na MB VB NA NB. Ya pili ni molarity ni sawa na mass concentration over molar mass. So let's je nikupe practice question. Hii video imekuwa ni ndefu sana, 41 minutes mpaka sasa hivi. Je nikupe practice questions, then utazi practice. Then this time sitaandika majibu. Alright. This time nataka practice haya maswali, then jibu utakalopata li type kwenye comment. Mimi nitasema kama jibu ni sahihi au sio sahihi. Okay. Yeah, it will be interesting. Kwa hiyo ngoja ni paste hayo maswali. So these are the practice questions, yako mawili tu. Utayafanya, jibu utakalopata utapost kwenye comment section, then na mimi nitali comment either ni umepatia umekosea. Yeah, topic imekuwa ndefu kidogo lakini ni ya msingi sana hii topic. Kwa hiyo na mimi utakuwa umeelewa. Kama hujaelewa sehemu au kuna kitu nimekiacha, njoo kwenye comment uliza bana, sema mbona kuna kitu fulani na kisikiaga sikiaga tu, ila sijaona umekizungumzia, then nitakifafanua zaidi. Kama kuna kitu hujaelewa vile vile unauliza. But hii ndio ilikuwa ndio topic yetu ya volumetric analysis. Topic nzuri. Kuna volumetric analysis, ujue definition yake, ujue titration ni nini, ujue key terms ni hizi hapa, ujue molarity ni nini na SI unit yake ni nini, then ujue apparatus ambazo zinatumika, then ujue types za titration na ujue procedure for volumetric analysis, pia ujue calculation. Sasa ujue formula. Formula ni mbili tu, kuna well inaweza zikawa zaidi hapo, lakini as for now najua mbili. Kuna hii hapa dilution law, MAVA, molarity ya acid times volume ya acid over molarity ya base times volume ya base. Sasa number of moles ya acid over number of moles of base. Ambayo ndio imekuja imeleta the dilution law hii hapa. Kwa formula ni hii. Hii ilikuwa ni example. Baada hapo tukaangalia formula nyingine. Tukaangalia uhusiano kati ya molarity, molar mass na mass concentration. Tukaona huu ndio uhusiano wao. Ambapo formula nikaandika vizuri hapa. Formula ni hizi mbili. Hii hapa na hii hapa. And these are the practice question. So thank you for watching. Like this video, subscribe vile vile kwa ajili ya video zinazokuja, maana for the coming days nitakuwa natengeneza video za physics vile vile na za biology, maybe za history. Alright. Vile vile tutaenda hadi advance. Kwa hiyo yeah, it's going to be interesting journey. So thanks for watching. Bye bye.